Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa. Wewe ambaye bado huja subscribe, ni kuombe sana uweze kusubscribe. Kuna taarifa imetokea huko nchini Angola na sisi tumeona tukusogezee moja kwa moja. Ni taarifa ya masikitiko, ni taarifa ya kuhuzunisha ambapo watu zaidi ya 50 wamefariki nchini Angola baada ya kulazimishwa kunywa dawa ya mitishamba ili kuthibitisha kwamba hawakuwa wachawi. Msemaji wa jeshi la polisi nchini humo Antonio Hossi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema, alieleza kwamba ni desturi inayojulikana sana katika jamii hiyo kuwalazimisha watu kunywa dawa hiyo kwa sababu ya imani potofu ya uchawi. Namnukuu, zaidi ya waathirika 50 walilazimika kunywa maji hayo ya ajabu ambayo kwa mujibu wa waganga wa kienyeji wanathibitisha iwapo mtu anafanya uchawi au la, amesema, huku akiongeza kuwa kesi za namna hiyo zimekuwa zikiongezeka. Angola ambayo haina sheria dhidi ya uchawi imeachia jamii kushughulika na suala hilo kama watakavyo, ambapo madai yanayohusu uchawi mara nyingi hutupiwa ufumbuzi na waganga wa jadi ambao huwataka washukiwa kunywa vinywaji au madawa ya mitishamba kinachoitwa mburungo, ambacho kinaaminika kuwa endapo mtu atafariki baada ya kunywa kinywaji hicho basi alikuwa ni mchawi. Hayo ndo ndugu mtazamaji yamejiri huko nchini Angola ambapo watu 50 wamefariki dunia baada ya kunyweshwa dawa ya mitishamba ili kuwabaini walikuwa washirikina ama la. Hiyo ndo taarifa ambayo imetokea huko nchini Angola. Jambo ambalo limekuwa la kushangaza sana. Watu 50 wamefariki dunia kutokana na kunywa dawa hiyo.